Kaburi hili nimeamua kulijenga kwa mawazo yangu tu kwamba mimi nimefanya shughuli nyingi na ni mhangaikaji sana na nina familia ya kutosha. Kwa hiyo nimeona ni vizuri zaidi kutengeneza maziko ambayo mimi nitazikwa na wake zangu, kwa sababu nimejaribu kuchunguza maziko aliyofanyiwa mababu zangu mpaka leo hayajulikani yako wapi. Sasa hilo ni tatizo. Kwa hiyo ndugu, vizazi vya mbele baadaye vinakuwa vijui ndugu zetu walizikwa wapi. Mfano hata viongozi wetu wanakuwa wamefanya kazi nzito sana kutengenezewa mazingira ambayo yanakuwa yako vizuri. Ni muhimu kuwa kumbukumbu kwa wale watu wanaokuja hata baada ya miaka 100 mbele kwamba haya maziko alizikwa kiongozi fulani ambaye aliweza kufanya kazi moja mbili tatu Tanzania, kwa katika Tanzania yetu. Kwa mfano shule anazofanya Mheshimiwa Magufuli ni kubwa sana, imekuwa ni historia ambayo haiwezi kupotea. Sasa hiyo nimeona mimi nijifanyie hivyo, na nimekaa nimejadiliana na wake zangu, mimi na wake watatu, tukakubaliana kwamba mume wetu tunashauri tu ufanye unaloliona linafaa. Kwa hiyo nimeshughulikia sasa. Hapa hili mbele yetu ndio kaburi ambalo watu wanaliulizia mara kwa mara kwamba kwa nini nimejenga kaburi hili. Kaburi ni kuanzia eneo hili hapa moja kwa moja mpaka huko ni kaburi moja, na hapa mnapoona ni ngazi za kupanda juu huko, kwa sababu kuna vyumba juu huko vitakuwa vina picha. Kwa hiyo ni kaburi moja, ni kubwa sana.
Picha za
Picha za sisi wenyewe, kwa sababu kwa kweli kutokana hata na tiba zangu tu hizi, karibu nchi nyingi wanakuja kutoka Denmark, Australia, Sweden, Woman huko Uingereza, Afrika Kusini, wanakuja hapa. Sasa kwa kusikia mtu alifariki, kaburi lake lipo wapi? Make ni mtu aliyekuwa mbunifu, mtafiti wa miti shamba ya kutibu maradhi mbalimbali. Mimi nashughulika na matibabu, niko vizuri. Yaani kama uzai hata kuna miaka, hata miaka 20 utafyatua tu mtoto.
sawa, nitakuwa
Niko vizuri. Kwa hiyo ndio maana utakuta wagonjwa ndani wamejaa. Unaona, kuna watu walikuja hapa mamisi wana miaka mingi hawajazaa. Amekuja amekula dawa hapa ameondoka, anarudi na mtoto ana miaka karibu 20 hajawahi zaa, ya mzaa. Mimi nafikiri kaburi itafika bilioni 1.
Milioni 1.
Milioni litafika bilioni 1.
100. Bilioni 1.
Lazima itafika ile. Kwa sababu gharama zilizofikia hapo ukiangalia mabimu, huwezi ukiangalia juu huwezi kuona swala la ajabu sana. Kwa sababu huku juu inaonekana nyumba ya kawaida tu ambayo kama ni ya ghorofa nini, lakini chini kwa mabimu iliyowekwa chini huko ya kubeba mzigo huko, kwa sababu kama kaburi mji wenyewe uko chini, sio hapa juu unapopaona, chini huko kuna mji mkubwa chini huko. Kwa hiyo yamepigwa mabimu nini, ghasia, ni vitu vya ajabu sana vimetengenezwa chini huko, na bado kaburi zile zitakazotengenezwa zitakuwa zina standard sana, zitakuwa za gharama.